Good morning, residents of Nakuru. My name's Samuel Gitonga. Samuel Gitonga is a member kwa hii group inaitwa 7S. 7S ni matatu vans ambazo zinabeba hii route ya Mawanga maili 6. So basically why we are here today ni kwa sababu tumepata frustration from our county government and to be specific from a political advisor, a senior political advisor in the office of the governor by the name Njosh. Njosh has been frustrating us for the past 4 months. Tumekaa chini na wao, tumeenda kwa ofisi ya mheshimiwa Kuria the CEC Trade, tumekaa chini na Nyanaro, tumekaa chini na chairman Muli. When we thought tumepata light at the end of the tunnel, yesterday the said political advisor in the office of the governor by the name Njosh again decided to use the police force to frustrate us young entrepreneurs in this county. As you can see behind me, fellow colleagues ambao tunafanya nao hii kazi. Most of them, actually like 80% of them wako na magari na nyingi zao hao wakiwa kama young entrepreneurs ni gari zinalipa maloan. Hawa watu ni watu ambao wanalipa kwa county government parking fees. Hawa wanalipa what do you call it, ile revenue tunalipa kwa county government. These people every day in the morning tunabeba between 3000 to 5000 residents kutoka Mawanga, kutoka area ya maili 6. Okay? So sisi kililio chetu ni kwamba tumejaribu kukaa chini na hawa watu. Tumeenda kwa office, we've knocked on all, well, we've called almost everyone that we know. Lakini one person by the name Njosh, who is a political advisor in the office of the governor, has decided to frustrate us basically because he has matatus kwa hiyo sacco ya Uchumi 44. We have tried as much as possible even to sit down with the chairman wa Matatu Association, but kukuruka kara zao ikakuwa wameona sasa tumepata nini solution, wakaona sasa now they use. Yesterday the police commandant alisema hataki kuona hizi gari hapa Nakuru. Nakuru CBD ni Nakuru County, ni iko Nakuru County. Ukienda Naivasha, ukienda Molo, hizi gari zinabeba. We are getting frustration kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye ana feel sisi kama wanabiashara wa 7S tumefrustrate biashara yao. Kama yeye anaona ni ngumu, I'll tell him this today. Change has come. Hizi gari sasa, this is the way forward. Yeye anaona ni ngumu, auze hiyo gari yake akuje yake kwa ile line yetu pia abebe kama sisi. So it is our plea to the governor and there is no way. Kesi zote hii Nakuru County, angalia, kukiwa na issue ya traders, kukiwa na issue ya nini, only one person jina yake inasemekana, Njosh. Who is Njosh? We want the governor to tell us huyu mtu amekuwa nani? He is a political reject. Huyu aliacha watu wa London, huyu he is a political advisor Nakuru East, Nenwa Nakuru West, London. Huyu mtu alikataliwa na watu wa London, amekuja amepatiwa kazi. So kazi yake ni kutusu sisi watu wa Nakuru East, watu wa kidogo hapa Menengai East, kutufrustrate na huyu ni mtu wa West huko. So we want the governor to tell us, ama tuambie huyu ni nani amekuwa anasumbua watu wa Nakuru. Na why is it that hakuna action inatakiwa upon huyu mtu anaitwa Njosh? Tumekaa chini, ameambiwa mpaka na wenzake waache kutusumbua, lakini yeye his business interest come first. Nataka kujua aje, Njosh, nikuletee familia yangu akae kwako uwalishe. Hii gari inatupatia 1000 only in a day.
Si wewe, sisi wote tuende kwake tuishi.
Eh? Only 1000 in a day. Njosh, nilete familia yangu kwako wakae kwako. And I'll tell you this, change is coming. And wewe uombe Mungu kwamba tusikuwe sisi tumeshika hizo maofisi wakati wewe uko hapo, kwa sababu whatever you are doing to us is not fair. There is no way hizi familia zote hapa wamekaa hapa. Yesterday tulipa cash nini fine pale kotini 101,000. They will show you the receipts. Tumeshikwa, vijana wetu wameshikwa hapa. Huyu ni mtu alilipa 15,000 jana. Why? Huyu mtu anatengeneza 1000 a day. Sasa hii ni pesa yake ya 15 days. 2 weeks imepotea juu ya mtu kama Njosh.
Na gari ni ya Roni.
Gari huyu loan maybe anafaa kulipa between 30 to 40,000 in a month. So what we are saying, or rather what we are telling the county government through the High Excellency the governor, governor, hawa watu wanakuharibia maneno. Na and it is a high time utoe watu kwa ofisi. Kwa sababu kuna vile every time kuna kesi Nakuru Town, Njosh anakuwa named. Asanteni sana na I hope kilio chetu.
Niko na swali naweza tu nikauliza tu, nyinyi wakati mnaendesha magari zenyu mnatii sheria za barabara?
Yes, GK. Nisaidie. Maybe to answer that, sisi we are already compliant. Tumeenda makaratasi yetu ndio haya hapa. We will share with you on soft copy. Sheria zote za barabara ambazo zinafaa kutekelezwa. Or rather let me put it in English. All sheria zote ambazo Gari ambayo inabeba abiria inafaa kutekelezwa, imetekelezwa. We sat down with the chairman, Matatu Association, Mr. Muli, Chairman Muli. Tukaambia Muli, pale ambaye mna feel we have not complied, we are ready to comply. Nikamwambia a time back wakati Michuki aliintroduce safety belts kwa the matatu industry, aliwapatia grace period. Nikamwambia I have almost 15 matatus or rather vans kwa line yangu. Nipatie muda if mnataka tufanye kitu fulani na fulani na fulani, nipatie muda, kwa sababu at the end of the day these are young men ambao wanalipa pia maloan. Nipatie muda niambie if this what needs to be done, tutafanya. Akatuambia aje, nyinyi mbali kwenye mmefika, I think you're compliant enough. Nikamwambia the next thing that's supposed to be done, maybe hiyo yellow line, the only way we can do that ni if I have a designated stage in the CBD where I'm picking and dropping passengers. Unajua? So sisi hatuna hiyo stage. So mahali imebaki, I think what we've done ni kama 90%. I will also share with you the documents that we have. We are ready to comply. We are 90% compliant. Hiyo ingine yenye imebaki, lakini hatuwezi fanya hiyo kitu kesho asubuhi. It can't. These are people who are paying loans. Watu wako na mafamilia. Hayo kijana anatengeneza only 1000 in a day. So if today I tell them niende niwekea governor, niwekea sijui nini, ufanye nini, hii kitu ina cost almost 20,000. Hiyo ni kitu ananiambia nipe kama 2 months, they'll do that. Alafu apart from that, tupatie stage town. Tukiwa na stage town, at least at the end of the day I know I am picking and dropping passengers at a certain designated nini place. These things are operating in Nyahururu, they are operating in Naivasha, they are operating in Molo. Hapa CBD ndio imekuwa ni kesi, nimekuwa kizungumkuti.
Na wakati mnaendesha gari zenyu, gari zenyu ni safe? Madereva wanaendesha, wana overlap, wana overload, wana
Now, coming to that, one thing why hata imefanya tunapigwa vita hivi ni kwa sababu services ambazo ziko kwa hii gari yetu. We have 15 registered cars kwa hiyo line yetu ya 7S. Tuko na sheria ambazo zinatuguide sisi kama group. Gari zetu, kitu ya kwanza ujue why customers love our cars. Kitu ya kwanza, hakuna loud music. Kitu ya pili, gari yetu ikitoka stage ni stage to stage, hakuna kurudia customer nyuma. Kitu ya pili, gari yetu haina makanga, ni dereva peke yake. Kitu ya tatu, gari yetu unalipisha kama ni kutoka kwa stage, unalipisha kwa stage. Kama ni fare unalipisha kutoka kwa stage. Drop point ni mtu anashuka, unafungua, dereva anashuka anafungulia mtu. So customer service ambayo iko kwa gari yetu ndio imefanya tunapigwa hivi kwa sababu this is not something that is common kwa hizi matatu za 14 seater. Sisi ile service ambayo ama ile decorum ambayo tumeleta kwa hii industry ni kitu ambaye imefanya gari zetu zinapendwa na watu. Yes.
Kuna swali, apart from the road safety and the regulations of the road, nyinyi kwa vile mnafanya kazi yenu hapa kwa county, kuna zile mabarua, pengine kuna zile ada ambazo mmeweza kutozwa na county?
Yes, Asu. Yes. Kila gari ambayo ina operate town, be it matatu, hata gari si gari pekee, hata motorbikes. Kuna ile sticker ambayo huwa tunalipia, I think 2000 every month, right? Si ndio? So hizi gari, niko na gari 15 kwa line yangu. Tunalipa 2000 kila mwezi. That is 30,000. Nini revenue tunaletea county? Apart from that, I'm telling you every morning we carry between 3,000 to 5,000 depending na venye traffic iko. Kama hiyo siku traffic ni mbaya utapata nimebeba watu kama 3,000. Hawa ni watu ambao ni voters ama ni residents wa kutoka Nakuru County. And why is it that tunapata watu kama hao? Ni kwa sababu ile service ama ile kitu tunaenda ile service ama ile kitu tunaenda kupatia watu hawajaona kwa hizi gari zingine. Yes.
Swali ya mwisho, pengine umeruhusiwa kudrop watu town na kuna ile sehemu ambayo umeruhusiwa kudrop watu town, na pia juu ya hiyo mko na sehemu ambayo imetengwa yenu?
Going back to my point, kuna ile compliance ambayo walituambia tunafaa tufanye ili tupatiwe stage. But unajua this is a give and take. Nikaambia whoever told us that watupatie muda. Tutafanya hiyo 10% imebaki, watupatie muda tutafanya. Sisi drop off point yetu saizi kwenye imefika, they told us tusikuwe tuna pick anyone from town. Yes, tunatoa watu tunapeleka town, lakini tusikuwe tuna pick anyone. So kuna mahali tunamwaga watu, lakini hiyo county government imekataa kutupatia a designated stage. We've tried as much as possible watupatie mahali tuende tukae, tukuwe na stage yetu, wamekataa kabisa. Yes.
Kwa majina naitwa Billy Malel. Mimi nafanya na hizi 7S. Jana asubuhi tukiteremsha watu town 6:30 nikashikiwa hapo kwa roundabout. Wakatusimamisha, wakauliza hizi gari zinafanya kazi gani, nikawaambia sisi tunafanya taxi. Akaniitisha documents, nikamtolea license na hizo stika za gari, akaangalia ziko sawa, lakini wakasema hizi gari hazifai kufanya kazi kwa kama matatu. Tukapelekwa sasa kotini.
Pelekwa kotini tukapigwa, nilipigwa faini ya 15,000 ndio tutoke. Tulishikwa asubuhi tukatoka saa kitu saa 1 ndio tuliachiliwa. Si tunaomba tu watusaidie tuweze kufanya kazi. Hizi gari ni za loan. Tunalipa loan kila siku 2,000 tumalize. Sasa watusaidie tu turudi kwa barabara.
Wewe kama dereva, how do you react to your clients? Are you rude? Unabeba shukisha, unacheza mziki ya juu, unaweza tuambia?
Hizi gari zetu hata hazina mziki.
Nataka uongee wewe kama nini, kama
Mimi gari zetu hazina mziki, gari niko nayo haina mziki. Abiria kwanza, hata wengine wanatupigia mpaka simu tuwaongoje juu tuko na discipline na gari zetu tunazipeleka vizuri. Hatuyuko rough.
overlapping, overloading.
Hapana, tunafuata sheria ya barabara.
Swali moja tu la mwisho. Wewe kama dereva na pia naona bado ni kijana barubaru. Je, hii shughuli ni ambayo inapatia vijana ajira, sio?
Ndio.
Pengine unaweza zungumzia kwa hayo kidogo, na pia himizo yako kwa kaunti ni gani? Acha kurekodi huko, rekodi huko madam.
Mimi kama mimi ni mzazi na pia hii gari tulichukua juu ya loan, juu sasa makazi hakuna. Pesa kidogo mtu anapata, unaona ukimbie kwa muhindi akupee gari, ulikuwa unalipa kimwezi ndio uweze kujisustain kifamilia na we pia we mwenyewe.
Sawa.
Kwa majina naitwa Elijah Kaguchia. Kwa majina naitwa Elijah Kaguchia. Na mimi ndio nimekuwa hii stage zaidi ya miaka 30. Na hawa watu walifukuzwa town, tukakuja hapa tukashirikiana nao. Wamekuwa wakipea vijana wetu kazi. Nashindwa je, palifika wapi ikakuwa hizi gari zimefukuzwa hapa na hizi gari hatuna kesi na hizi gari. Muli, Muli tafadhali unisikie Muli, wewe ndio naambia Muli. Unatuitaka town. Hujaisikia 58 kuko na kesi yoyote ya matatu. Hivyo Muli, kataza mtu anaitwa Njoroge. Njoroge wa London. Amekuwa akweni kesi zote tu tafadhali, hata wewe Susan, kesi zote zimekuwa za Njoroge. Hii stage watu wengi wanakula. Tuko na mahoka hapa, tuko na kila kitu hapa. Gari zote zikikuja kushikisha zinagojagia watu hapa. Hawa watu mpaka mimi mwenyewe mnataka twende tukule wapi? Sina mengine naongea, lakini discipline ya hawa watu iko sure, ni tuwakubalisha wakuja washikanie na matatu. Hivyo tu shida yangu kwanza, mimi kwanza kubwa kwanza naifikia Muli na Susan, unakuja unasimama hapa, hata ukitoka kwa hotel Kungse unakuja unasimama hapa, tunakuongelesha. Lakini sasa imefika wasi, tunamnyenyekea na tusikie tu tafadhali, asikie maridio yetu na watu wengine.
Chairman wenyu ni nani?
Majina naitwa Edward Kavoi. Mimi ni chairman wa E7S na nimekuwa hapa kwa muda wa miaka 4 sasa imepita. So far hizi gari zetu tumeregister kila kitu, tumecomply mambo na NTSA, tumepata mpaka certificate, we have registered sacco, lakini hapo kwa account ndio tumekanyangiwa kabisa, hatuwezi pewa picking ama dropping. Tukionekana tunafukuzwa, tunaambiwa tunafanya biashara si halali, ambapo kuwa wao ndio wamesukuma tusipewe mali ya dropping ama picking. So tukiwa hapa town tunaambiwa tunafanya biashara haifai. To make the matter worse, mtu mwenye ako kwa force anatuambia tuuze gari zetu tununue tuktuk tatu. Sasa mtu kama huyo anafanya kazi gani? Juu hata tuna shida kuelewa utauzaji gari yako ununue tuktuk. Tena jambo lingine, ukikuja kwa hii kaunti ya Nakuru kuna Naivasha, kuna Gilgil. Hizi gari 7S hizi 7S zinatoka Nyahururu zinaingia Gilgil. Gilgil iko Nakuru. Ukienda Naivasha ziko everywhere in Kenya. Ukienda Kiambu, Subukia, kila mahali ziko hizi gari. Hapa Nakuru inakuwaje ni sisi hatuwezi pewa stage? Swali letu ni hiyo tu kwa governor. Hatujui ni yeye anatumika ama ni watu wanaharibu jina yake na kusema ni yeye amekataa. Tungependa tu atujibu.
Umetueleza mko vijana kama wangapi katika hii sekta yenu?
Vijana wenye tuko driver wako 30, alafu ongeze wengine wale wa shift, tunaingia watu kama 45 hapo. Wale wanategemea hizi gari kwa kila siku.
Na baadhi ya magari.
Magari zote ni 15. Zile lazima zikuwe kazi kila siku. Lakini kuna zingine labda imetoka nje nini, zote in total inafaa kuwa 25.
Pengine unaweza tueleza kwa ufupi Elewana ili muweze kuendelea na kazi yenu.
Wakati tuliongea nao, tulienda tukakaa kikao nao na wakatuambia tusonge kidogo waongee. Tuliposonga kidogo waongee, wakasema endeni tutawaita. Sasa kutuita walisema watatuongelesha. Kutuongelesha walitumia polisi, wakaingia through police. Ndio jana tulishikwa gari 7. Zote zikawekwa ndani, kila mtu akapigwa faini ya 15,000, wengine 9. Yote ilikuwa inaingia kitu kama 101 fine. Sasa hiyo ndio kutuongelesha, walituongelesha. Hawakuongea wao, lakini walitumia polisi kutuongelesha.
Pengine ungeshauri namna gani wale ambao wanahusika na hii sekta ya matatu hapa town?
Ningewashauri tu niwaambie change iko na itafanyika. Sasa kama customer, kuna kitu inaitwa customer's choice. Huwezi mpatia gari kubwa na yeye anataka gari dogo, hata ufanye nini. Kuna mtu hata ukisimamisha gari yako dogo hawezi ingia, anataka matatu. Kuna kitu inaitwa customer's choice. Kwa hivyo ni wajue tu tutaingia town, hata liwe namna gani, lazima hizi gari zitakuja kuingia town. Juu countrywide hizi gari zinafanya kazi na serikali yenyewe ndio imezileta hapa Kenya. Kwani imezileta Kenya kama haziwezi fanya kazi yote hapa Kenya?
Sawa.
Sawa.